بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeanza nazo katika siku hii ya leo. Kwani ni wangapi ambao hawakuweza kuamka kwa ajili ya kuiswali swala hii ya subhi, wakaendelea kulala na hali ya kuwa wanajua kwamba wanatakiwa kuamka kwa ajili ya kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakaendelea na usingizi wao, hawakuona umuhimu wa swala hii. Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hili, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa tukizingatia ugumu na uzito wa swala hii, kama tulivyosema hata jana ya kwamba katika swala ngumu ambayo watu hawaiswali kabisa ni swala hii ya subhi. Ndiyo pale Mtume akasema maneno ambayo ni kipimo kwako wewe Muislamu: athqalu salati ala almunafiqina salatu subhi wa salatu al-isha, kwamba swala ambayo ni nzito sana kwa watu ambao wana chembe chembe za unafiki ni swala ya subhi na swala ya isha. Kwa hiyo mtu mwenyewe anatakiwa kuipima nafsi yake kwa kupitia maneno haya, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sio maneno ya mtu wa kawaida. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema kwa yeyote ambaye ana hofu na Allah, anamuogopa Allah, anatakiwa kuipima nafsi yake kwa kupitia maneno haya, atajikuta kwamba yeye yuko upande gani. Kwa sababu munafiquna ni watu ambao wako katika safu ya Waislamu, wanaswali na wanafanya ibada zingine. Kwa hiyo mtu anatakiwa pamoja na kufanya ibada zake zingine Ajipime kwa kupitia hadithi hii ndani ya swala hizi mbili, yeye yukoje kwa kupitia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu anaweza akajirekebisha kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wakati mwingine watu wanachelewa salatu subhi kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kubwa ni mtu kuchelewa kulala. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza watu kupiga stori na kuongea na kufanya mazungumzo baada ya kuswali swala ya Isha. Mtu anaposwali swalatul Isha anatakiwa apumzike. Akipumzika mapema kiasi hicho, hata swalatu subhi ataiwahi. Lakini leo watu wanapomaliza kuswali swala ya Isha wanakaa vijiwe kuanza kupiga stori, wanakaa wanaanza kuangalia mpira. Maana mpira hivi sasa imekuwa nao pia ni tatizo. Katika vitu ambavyo vinatajwa katika vinywa vya Waislamu ni mpira. Huyu ndio ijila wa hivi sasa, ndama wa hivi sasa. Mtu anataja mpira kulivyo anavyomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu katika vijiwe wanazungumzia mambo hayo. Leo bwana tutawafunga. Wewe uko hapa Arusha utamfunga nani? Leo bwana tutafanya hivi. Haya ndio mambo ambayo yanazungumzwa. Mtu anazungumza maneno haya mengi ni mpira, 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 mpira. Hata kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna. Huyu ni ndama wa hivi sasa kwa hakika. Kwa hiyo utakuta watu usiku wanaangalia labda mpira au wanakaa wanapiga story kuhusiana na mpira, alafu mwisho wa siku wanaenda kinyume na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema unaposwali salatul isha, kinachotakiwa hapo wewe ni kulala. Ukilala mapema utaamka mapema. Lakini pia ndugu zangu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia pia kubaki katika kikao hiki cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama na maneno ya dini kwa ujumla. Leo tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Nawaqidhul Islami, mambo ambayo yanatengua na kuharibu Uislamu wa mtu. Katika darsa iliyopita tulikipitia kipengele hiki cha tatu au kitenguzi cha tatu ambacho ni man lam yukaffiri almushrikina, mtu ambaye hawakufurishi washirikina, au shaka fi kufurihim, au akawa ana mashaka katika ukafiri wao, au sahaha madhhabahum, au akayasahihisha madhehebu yao, kafara. Sheikh anasema huyu atakuwa ni kafiri. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema wa hadhihi almas'alatu khatiratun jidda, na mas'ala haya ni hatari sana. Yaqa'u fiha kathirun min almuntasibina lilislami, wanadumbukia katika hili wengi miongoni mwa watu ambao wanajinasibisha na Uislamu. Man lam yukaffiri almushrikina, mtu ambaye hawakufurishi washirikina. Yaqulu, anasema ana walhamdulillahi ma indi shirkun, mimi namshukuru Allah, mimi sina shiriki na wala mimi sio mshirikina. Wala ashraktu billah, na wala mimi sijawahi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinna nasa la ukaffiruhum, lakini watu ambao wanafanya shirki mimi siwakufurishi. Anawaona hao wako sawasawa, Anawaona hao sio washirikina. Naqulu lahu, Sheikh Fauzani anasema tunamwambia mtu huyu, anta ma arafta dina, wewe bado haujaijua dini. Yajibu an tukaffira man kaffarahu Allah, ni wajibu kumkufurisha yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkufurisha. Waman ashraka billahi azza wa jalla, na anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyo vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amemkufurisha na amemuita ni kafiri. Sasa ikiwa wewe hauko tayari kumkufurisha mtu ambaye anafanya mambo ya kishirikina, wewe pia utakuwa ni kafiri. Watatabarra'u minhum kama tabarra'a Ibrahimu min abihi wa qaumihi, na kujitenga naye na kukaa mbali naye kama ambavyo Ibrahimu alijitenga na baba yake, alijitenga na watu wake baada ya kumuona baba yake ni mshirikina na baada ya kuona watu wake ni washirikina, akakaa mbali nao na akajitenga nao. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Ibrahimu anasema innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi niko mbali na yale ambayo mnayaabudu, niko mbali. Illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye ameniumba, fa innahu sayahdin, huyo ndiye atakayeniongoza. Kwa Muislamu anatakiwa kujiweka mbali na washirikina, lakini vile vile anatakiwa kuwakufurisha na kuwaona kwamba hao sio Waislamu. Watu ambao wanafanya shirki anatakiwa kuwaona kwamba hao ni washirikina, awaite hivyo hivyo kama alivyowaita Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hao ni washirikina, ili waweze kuachana na mambo hayo. Mtu anapoitwa wewe ni mshirikina atakuwa ni mkali, lakini pia inawezekana akajifunza na akaacha shirki. Au sahaha madhhabahum, au akaona madhehebu yao na msimamo yao na yale ambao wanayafanya ni sahihi, kwamba haya wanayoyafanya mambo haya ni mazuri tu, hayana shida, huyo vile vile atakuwa amekufuru. Sheikh Fauzan anasema wa hadhihi ashaddu, na hili ni kubwa zaidi. Idha sahaha madhhabahum, atakapoyaona madhehebu yao ni sahihi, au qala fi alladhi ya'malunahu, au akasema kuhusiana na yale ambayo wanayafanya, haya ambayo wanayafanya hawa watu, nadharun, anatakiwa tuyaangalie, tusiyaone kwamba ni ushirikina moja kwa moja, tunatakiwa tuangalie. Hadha inma huwa ittikhadhu wasail. Sheikh anasema hakika hili si vinginevyo ni katika kutengeneza wasila na kutengeneza njia za kuelekea kwenye ushirikina. Au yaqulu haulai juhalun, au wakati mwingine mtu anasema kwamba hawa ni wajinga. Waqa'u fi hadha al-amri an jahlin, wamedumbukia na wameingia katika jambo hili la ushirikina kwa ujinga. Wayudafi'u anhum, na anawatetea, anatoa hoja za kuwatetea watu hawa. Fahadha ashaddu kufran minhum, huyu atakuwa ana ukafiri mkubwa kuliko hata wao, kwa sababu ya kule kuwatetea ya kwamba hawa sio washirikina. Li'annahu sahaha al-kufra, kwa sababu yeye anausahihisha ukafiri. Wa sahaha shirka, na anaisahihisha shirki. Au shaka, au akawa na mashaka kwamba hivi hawa watu kweli wanaweza wakawa ni washirikina. Fanaqulu lahu, tunamwambia kaunuka musliman, kuwa wewe ni Muislamu, watabi'an lirrasuli sallallahu alayhi wasallama, na kuwa kwako wewe unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warasulu jaa bitakfiri almushrikina, na mtume alikuja na akawakufurisha washirikina. Wa qitalihim, na akapambana nao na akapigana nao. Wastabahati amwalihim wa dimaihim, na akahalalisha mali zao na damu zao, kwamba hawa wanatakiwa wapigwe kama hawataki kuacha ushirikina.
Hawataki kuacha ibada za kwenda kuabudu kwenye mapango, hawataki kuacha ibada za kuabudu masanamu, hawataki kuacha ibada za kwenda kuchinja kwenye makaburi, hawataki kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanatakiwa wapigwe na mali zao zichukuliwe. Waqala, na akasema, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa kupigana na watu, nimeamrishwa kupigana na hawa washirikina, liyaqulu la ilaha illa Allah, mpaka ifikie mahala waseme hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wamwabudu Allah peke yake. Hadithi nyingine Mtume anasema bu'ithtu bisayfi, nimetumwa kuja na upanga, kuja kupambana na shirki na washirikina kwa ujumla, hatta yu'bada Allahu, mpaka ifikie mahala aabudiwe Allah peke yake na watu wasiabudu vitu vingine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqatiluhum, piganeni na washirikina, hatta la yakuna fitnatun, mpaka ifikie pasiwe na fitna. Afitnatu huna bimaana shirki, fitna iliyokusudiwa na Allah hapa ni ushirikina. Kwa hiyo piganeni na watu mpaka ifikie mahala ushirikina uondoke. Wayakuna dinu kulluhu lillah, na iwe dini yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu wapambane na washirikina na wapigane na washirikina mpaka shiriki iondoke. Kwa ndugu zangu katika imani, na sisi vile vile tunatakiwa kupambana na shiriki na washirikina. Watu waelimishwe kuhusiana na madhara ya shirki, na waelimishwe kutokana na madhara na ubaya wa hawa watu ambao wanafanya mambo haya ya ushirikina. Waganga wa kienyeji ambao ni washirikina. Watu, jamii ielimishwe na iache kwenda kwa watu hawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la tatu miongoni mwa mambo ambayo yanatengua Uislamu wa mtu ni mtu kuto kuwakufurisha washirikina au kuyaona madhehebu yao na misimamo yao na yale wanaoyafanya ni sahihi, au kuwa na mashaka. Je, watu hawa kwa kupitia au kwa kuyafanya hayo ni washirikina? Arabiu, jambo la nne ambalo ni katika mambo ambayo yanatengua na kuharibu Uislamu wa mtu, man i'taqada anna ghaira hadiyi nabii sallallahu alayhi wasallama, ni yule atakayeamini ya kwamba hakika mwongozo ambao si mwongozo wa mtume, akmalu min hadiyihi, mwongozo huo umekamilika kuliko mwongozo wa mtume, au anna hukma ghairihi, au akawa anaamini ya kwamba hukumu ambayo sio ya mtume ahsanu min hukmihi, ni nzuri kuliko hukumu ya mtume. Kalladhi yufaddilu hukma tawaghiti, kama wale ambao wanafadhilisha na wanaboresha hukumu za kitwaghuti, hukumu za kisheitani, ala hukmihi, juu ya hukumu ya mtume, fahuwa kafirun, mtu huyu ni kafiri. Sheikh Fauzani anasema min anwa'i ridda, miongoni mwa aina za mtu kurtadi, miongoni mwa mambo ambayo yanamritadisha mtu ni alhukmu bighairi ma anzala Allah, ni mtu kuhukumu kinyume na yale aliyoyateremsha Allah. Idha ataqada anna hadha amra mubahin, pale anapoamini ya kwamba jambo hili ni halali, wa annahu yajuzu an yahkuma bisharia, na kwamba inafaa kwake yeye kuhukumu kwa sheria ya Allah, wa yujawizu an yahkuma bilqawanin, na vile vile anajuzisha Kuhukumu kwa hukumu za kanuni hizi za kidunia, kanuni ambazo zimetengenezwa na wanadamu. Wayaqulu, na anasema almaqsudu, kinachokusudiwa katika hukumu, hillu an-nizaati, ni kuondoa mizozo. Hukumu ikipita, mizozo imeondoka, maugomvi yameondoka, hichi ndicho kinachokusudiwa. Wa hadha yahsulu bilqawanin, na kuondoa mizozo na kuondoa maugomvi yanapatikana kwa kuhukumiana na kanuni hizi ambazo zimewekwa na wanadamu. Wa yahsulu bisharia, na inapatikana pia watu wakihukumiana kwa kitabu cha Allah na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema hivyo. Fal amru mustawin, anasema jambo hili ni sawa sawa. Tukihukumiana kwa kanuni hizi ambazo zimewekwa na wanadamu ni sawa, na tukihukumiana kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala pia ni sawa. Anasema hivyo Sheikh, anasema subhanallah, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Taj'alu hukma taghuti, hivi unafanya hukumu ya kishaitani mithlu hukmi Allah, ni mfano na hukumu ya Allah. Tahkimu shar'i Allah, kuifanya sheria ya Allah ihukumu. Hadha ibadatun lillahi azza wa jalla, hiyo ni ibada inayotokana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu kuhukumiana kwa kupitia kitabu cha Allah Quran, na kuhukumiana kwa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo ni ibada, wanapata thawabu. Laisa alqasdu minhu faqadu hillu nizai, sio makusudio kwenye hukumu ni kuondoa mizozo na maugomvi tu. Alqasdu minhu alibada, wakati mwingine watu wanatakiwa wakusudia katika kuhukumiana, wakusudia kwamba hii ni ibada. Bitahkimi shar'i Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuifanya sheria ya Allah iweze kuhukumu, hiyo ni ibada. Wa tahkimu ghairihi shirkun, na kuifanya sheria isiyokuwa ya Allah ihukumu, huo ni ushirikina. Shirkun fi ta'a, huo ni ushirikina katika kutii, umetii hukumu ambayo sio ya Allah. Wa shirkun fi hukmi, na vile vile ni shirki katika hukumu, umehukumu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ndugu zangu katika imani yapo kwa Waislamu leo. Angalia maugomvi yanayotokea katika jamii. Wakati mwingine ni mume na mke wanapogombana, utawaona wanakimbilia serikalini. Wakati wanaoana hawakuenda bomani kwa ajili ya kuoana, hawakuenda serikalini kwa ajili ya kuoana. Wakati wa kuoana walikaa na wakaozeshwa ndoa ya kidini, au waliozeshwa msikitini kabisa. Watu wamekaa msikitini na ndoa ikafungwa. Lakini watakapokuja kugombana, utawaona wanakimbilia kwa balozi, utawaona wanakimbilia kwa mwenyekiti, utawaona wanakimbilia kwa mtendaji, utawaona wanakimbilia polisi. Na wanaamini ya kwamba huko ndio haki inapatikana, lakini msikitini hakuna haki. Kwenda kwa shekhe kuhukumiwa na shekhe huko hakuna haki. Wanakimbilia huko. Mbona wakati mnaoana mlikuja msikitini na mkafungishwa ndoa na shekhe, mkafungishwa ndoa na ustadhi? Leo imetokea tatizo, kwa nini msiende kwa ustadhi? Kwa nini msiende kwa shekhe? Kwa nini mkimbilie mahakamani? Kwa nini mkimbilie kwa mtendaji? Kwa hakika, kwa kuona huko ndiko mtakapoweza kupata haki yenu, kwa kuona hivyo na kwamba huku mkija msikitini hakuna haki, huko huo ni ukafiri. Nyinyi mtakuwa mmeshatoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au leo anapofariki mtu, swala la mirathi watu wanalipeleka mahakamani kwa ajili ya kwenda kurithiana, na wanaona tukienda msikitini hakuna haki.
Tena wakati mwingine wanaokataa zaidi ni akina mama, wanawake. Wanaona katika sheria ya Kiislamu, wanaona eti watu wamebanwa, hawaridhiki na sheria hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu warithiane kidini, watu wanapeleka mirathi. Ukienda mahakamani kuna makesi ya mirathi ziko nyingi kupita maelezo. Aliyefariki ni Muislamu, kwa nini watu wasirithiane Kiislamu? Wanaona kwamba sheria ya Kiislamu haifai kurithiana. Kwa hakika hao sio Waislamu, hao wametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa kuhukumiana kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hawatakiwi kwenda kuhukumiana kwa sheria zingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, am lahum shurakau, au wao wanawashirika, shara'u lahum min ad-din, wanawashirika ambao wamewawekea sheria katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, sheria ambayo hajaiidhinisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Allah anasema, wa in ata'tumuhum, na ikiwa nyinyi mtawatii hao washirikina, innakum la mushrikuna, hakika nyinyi pia mtakuwa ni washirikina. Aya nyingine Allah anasema, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya watawa wao na viongozi wao wa dini ni miungu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal Masih ibn Maryama, na wamemfanya Masihi mtoto wa Maryam kuwa ni Mungu, wamemfanya Isa alayhi salam kuwa ni Mungu. Ila kaulihi ta'ala, mpaka pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, subhanahu, ametakasika Allah, amma yushrikuna, na yale ambayo wanamshirikisha nayo Allah. Fasamahu shirkan, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaziita hukumu ambazo sio hukumu zake, akaita kwamba huo ni ushirikina. Falladhi yusawi baina hukmi Allah, basi yule ambaye anaifanya sawasawa hukumu ya Allah wa hukumu at-taghuti, na hukumu ambayo sio ya Allah. Wa taghutu, na tunaposema taghuti, almuradu bihi, makusudio yake kullu hukmin, ni kila hukumu ghairi hukmi Allah, ni kila hukumu ambayo si hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawaun awaidul badiya, ni sawasawa hukumu hizo zikawa ni hukumu za vijijini, yani kila kijiji kimeweka sheria zake, kila kijiji kimeweka taratibu zake za watu namna wanavyotakiwa kuhukumiana, kwamba atakayefanya kwa sahili hukumu yake ni hii hapa, na watu wakaiona hukumu hiyo ni nzuri kuliko hukumu ya Allah. Au andhimatul kufari, au nidhamu na utaratibu ambao umewekwa na wasiokuwa Waislamu, au qawaninu alfars au alinjiliz, au kanuni na sheria ambazo zimewekwa na wa magharibi, au adati alqabail, au taratibu ambazo zimewekwa na makabila, kwamba kabila hili utaratibu wao wanahukumiana kwa utaratibu huu, na utaratibu huo watu wakauona ni mzuri kuliko hukumu ya Allah. Kullu hadha tawaghuti, hukumu hizo zote zinaitwa ni hukumu za tawaghuti, hukumu za kishaitani. Wakadhalika tahkimu alkuhan, na vile vile hukumu za kwenda kuhukumiwa na makuhani. Falladhi yaqul, yule ambaye anasema innahuma sawaun, hakika hukumu hizi, hukumu ya Allah na hukumu ambayo si ya Allah, hukumu hizi ni sawa sawa. Kafirun, mtu huyu ni kafiri, sio Muislamu. Wa ashaddu minhu man yaqulu, na atakayekuwa ni kafiri zaidi ni yule atakayesema innal hukma bighairi ma anzala Allah, hakika hukumu kuhukumiana kinyume na yale aliyoyateremsha Allah, kuhukumiana kinyume na hukumu ya Allah, Jambo hilo ahsanu min alhukmi, jambo hilo ni zuri zaidi kuliko kuhukumiana bima anzala Allah, na yale aliyoyateremsha Allah. Hadha ashaddu, huyu ni kafiri zaidi. Falladhi yaqulu, yule ambaye anasema annasu ma yasluhu lahum alyawm illa hadhihi al-anzima, kwamba watu hawawezi wakatengemaa na hawawezi wakawa ni wazuri isipokuwa kwa nidhamu hizi ambazo zimewekwa za hivi sasa. Ma yasluhu lahum ash-shar'u, hakuna sheria ambayo inawafaa. Ash-shar'u ma yutabaqu lihadha az-zaman, sheria ambayo inafanywa kazi katika zama hizi. Wala yusayiru al-hadara, na wala maendeleo hayawezi kuja. Ma yasluhu illa tahkimu alqawanin, haiwezekani mambo yakakaa vizuri na watu wakakaa sawa isipokuwa kwa kuhukumiana kwa kanuni ambazo zimewekwa na wanadamu. Wa musayaratul alami, na ulimwengu ndiko utaenda vizuri. Takunu muhakimuna, basi sheria hizo ndio itakuwa ndio hakimu wetu wa kuweza kutuhukumu. Mithlu mahakimi alalam, mfano wa watu wanavyohukumiana katika ulimwengu huu. Hukumu hii hadha ahsanu min hukmi Allah, hukumu hizi ambazo zimewekwa na wanadamu ni nzuri kuliko hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ashaddu kufran, huyu kwa hakika atakuwa amekufuru zaidi min alladhi yaqulu, kuliko yule ambaye anasema inna hukma Allah wa hukma ghairihi mutasawiyani, kuliko yule ambaye anasema hukumu ya Allah na hukumu isiyokuwa ya Allah, hukumu zote ni sawa sawa, zote ni hukumu. Huyu amekufuru, lakini ukafiri wake una nafuu kidogo. Amma idha hakama bighairi ma anzala Allahu, ama mtu anapohukumu kinyume na yale ambayo ameyateremsha Allah, lihawa nafsihi, akahukumu kwa matamanio ya nafsi yake, au jahali bima anzala Allah, au akawa ni mjinga wa yale ambayo ameyateremsha Allah, wa huwa ya'taqidu anna hukma Allahi huwa alhaq, lakini wakati huo yeye anaitakidi ya kwamba hukumu ya Allah ndiyo hukumu ya kweli, wa huwa alwajibu, na anaamini ya kwamba watu wanatakiwa, yani kuna uwajibu wa watu kuhukumiana kwa maneno ya Allah. Fahadha fa'ala kabira, huyu atakuwa amefanya dhambi kubwa, min kabairi dhunubi, miongoni mwa madhambi makubwa. Wadhalika kafara kufuru duna kufurin, na vile vile atakuwa amefanya ukafiri mdogo. Yani mtu ana kesi yake akaipeleka mahakamani, lakini wakati huo yeye anaamini kwamba hukumu ya Allah ndiyo hukumu nzuri kuliko hukumu ya mahakama, lakini pamoja na hivyo akaamua kupeleka kesi yake mahakamani, huyu atakuwa amefanya dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, au atakuwa ameingia katika ukafiri mdogo, haja kufuru moja kwa moja. Lakini pia wakati mwingine mtu unaweza ukaburuzwa mahakamani ukashtakiwa, umeitwa mahakamani, haukuenda kwa hiari yako, wewe hautokuwa ni kafiri kwa sababu wewe umeitwa, haujapeleka kesi. Atakayekuwa kafiri ni yule ambaye amepeleka kesi huko na anaona kwamba kwenda kuhukumiwa huko ni bora kuliko kuhukumiwa kwa kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama utakuwa umeitwa, umeshtakiwa na ukaenda kwa ajili ya kwenda kujibu shtaka, wewe hautokuwa ni kafiri. Wewe umeitwa, umelazimishwa kwenda, wewe Uislamu wako utaendelea kuwepo. Tunayemzungumzia ni yule ambaye yeye mwenyewe amepeleka kesi huko na anaona kwenda kuhukumiwa huko ni bora kuliko kuhukumiwa kwa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye ambaye atatoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, Kwa hakika tunatakiwa watu warudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote wahukumiane kwa kupitia kitabu cha Allah. Inapotokea mizozo basi ihukumiwe kwa kupitia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika sheria ya Allah ni nzuri kuliko sheria ambazo zimewekwa na wanadamu. Hapo ndio itakuwa ni mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.